Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, leo tuingie kidogo katika kisa cha Ashab al-Kahf kwa lengo la kwenda kujifunza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kisa hichi katika Suratul Kahf na kawasifu hawa Ashabul Kahf kwamba ni vijana. Innahum fityatun idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Vijana hawa walikimbilia kwa Mola wao baada ya kuwa jamii iliwazunguka na mengi maovu, kakimbilia kwa Mola wao na wakaomba kutoka kwa Mola wao uongofu na rahma. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mkarimu na ni mwenye rehma, akawapa vijana hawa baada ya kuona kutoka kwao imani thabit. Nini anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hakika hao ni vijana, sifa ya kwanza. Amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao, sifa ya pili. Wazidnahum huda, tukawaongeza uongofu. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa ya thabati, wakathibiti katika dini kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo, na wakakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka msaada. Allah akawazidishia uongofu na akawazidishia thabati katika dini. Hivyo wewe kijana unayeniangalia sasa hivi katika TV na wewe kijana unayenisikia popote ulipo, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema hii ya ujana, neema ambayo ni adhim, na atakuja kukuuliza kuhusu neema hii. Basi neema hii ipambe kwa imani, kisha uthibiti katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia njia iliyonyoka kuelekea katika pepo yake, pepo ambayo sote tunaihitaji. Allah atupe thabat katika maisha yetu ya dunia na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.